Yes, sir.
Magari ya RDU na hii polisi ambayo inakuwa Mugutani ama Arabal ama pande hii ni magari ambayo inaenda kasi sana, na ni magari ambayo imesababisha hasara kubwa kwa community hii. Wanaua mbuzi, wanaua ng'ombe kwa barabara, saa hii imefika kiwango ya kuua binadamu. Kuna wakati walikuwa wameua watu wawili 2018, hizo magari tu. Kuna hatua tulichukua, lakini hiyo kesi ilipotezwa. So kenye tunasema tunataka haki kwa hii familia mbili. Kwanza tunataka hiyo dereva pamoja na hiyo gari iwekwe kwa police station. Hiyo dereva ashikwe, gari iende kwa police station, tukitafuta ile mwili ingine iliwekwa wapi. Ya pili, tunataka kuona kwamba hii watu ambaye wameuliwa, serikali ambaye inahusika pamoja na hiyo RDU wagharamie hii hasara ambayo imeletwa hapa kutoka saa hii mpaka wakati ambaye hiyo mwili itashikwa. Kenye tunasema wale officers wanahusika na hii magari waheshimu wananchi, waheshimu mali ya wananchi, kwa sababu ile mali tunapoteza hapa, hakuna mwananchi mahali anaenda. Wanaona watu kama si watu, wanaona mbuzi kama si mbuzi. Ajabu ni kwamba walipoona walitoa hii hasara, badala ya kubeba hii mwili yote na kuona vile watasaidia, waliwacha mwili barabara, waliacha pikipiki barabara, wakakimbia, wakapeleka yule mwingine bila kujali wamefanya hasara kama hii. So yule OCS nahusika, yule OCPD nahusika, ongea na wale ambaye wanahusika na hii magari, kwa sababu hii magari inakimbia kwa mwendo wa kasi na hakuna insecurity kwa hii barabara. Hakuna insecurity kwamba wacha nikimbie kwa sababu kuna maadui. Hii ni barabara ambayo iko na amani mpaka ifike mahali ambaye labda maadui iko, lakini hapa ni mahali ya amani. Wengi wao ni walevi, wengi wao wanakunywa na wanaendesha gari vile hata wewe ukiona, hata mimi mwenyewe nikiwa na gari yangu, kuna siku niliona hiyo gari ikikuja na nikaamua kuweka gari yangu kando kwa sababu vile ya mwendo ile naenda. Sijui hawajali wanabeba maisha ya watu, hata wale askari wanabeba hawajali kwamba ni maisha anabeba, lakini ile mwendo ndugu yangu wanaenda ni mwendo ambaye hata mtu anashika roho ile anabebwa, anashika roho kwamba atafika mahali anafika.
Wanakimbia labda hata niseme 100% mbio ya gari yenye wanakimbia kwa hii barabara. Hawajali pikipiki, hawajali mtu, ni kama tu wanyama. Hata wanafunzi yenye wanapitanga hii barabara kwenda Iti Primary School wanaenda tu na Mungu. Wamama wale wanachota maji hapa kwa sababu hapa ni mtaro iko pande hii na pande hii ni maboma ya watu. Wanaenda tu na Mungu. Sasa kama sisi kama vijana tumeamua leo ikue tu ikue, maneno ile itakuwa, kwa sababu hatuwezi kubali watu ipotezwe hivi. Na wanatudanganya kusema ya kwamba tunakimbiza mtu hospitali na hakuna mtu anakimbiza hospitali. Hawa askari wamekuwa walevi kabisa. Sasa wanaamuka na ngopa yao, naendesha gari bila nataka. Sasa kwa maoni yangu tumeonelea hii ni dhuluma, wanadhulumu wananchi. Hata kama wanatuchunga kule Mugutani, lakini waendeshe gari polepole. Hata ukiona sasa hii barabara si hii Mathenge imeshikana na ile.
Ile mbio wanaenda hapa, ai, ai. Ukikutana nayo lazima unaingia msituni. Si hivyo kwisha hakuna wewe. So leo tulikuwa tunapita hapa hivi tukakutana na, mimi nilikutana na hiyo gari hapa junction. Nikaona kweli inakimbia sana, nikashangaa what's going on. But unfortunate nilipofika hapa hivi nikakuta pikipiki kwa chini, watu washa tayari kwa chini. Tukauliza tukaambiwa ni hiyo gari ya askari tu bado.
Sasa tu tunaomba tu kuwa hii watu ni kama wanatuonea sisi.